Kwa kelele zako. Turudie, turudie, turudie mara nyingine. Sikiliza.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Saa ya Ufufuo na Uzima kinacholetwa kwako na Bishop Dr. Josephat Gwajima wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church. Katika kipindi hiki utapata kutazama maombi, mafundisho na miujiza ambayo Yesu Kristo anafanya. Karibu tazame.
Anga na nyie jamani. Pia wote mlio na nyota za uso wa watu leo lazima mtarudisha kwa jina la Yesu. Sema nyota njoo. Ndiyo maana unamwona dada anajiangalia kwenye kioo, moyo wake unamwambia hii sio sura yangu. Umeshawahi kuona hivyo? Akijiangalia kwenye kioo, anaangalia maskini, analishika pua lake, analikamua, anasema jamani, pua hili si pua gani hili jamani, si nimelitoa wapi hili jamani? Haamini kwamba hilo pua ni lake. Anaiangalia mimacho, anasema mimacho hii yenyewe inatembea bila mahusiano, yani inatembea bila ushirika, jicho lingine kushoto na lingine kulia. Nimetoa wapi mazagazaga haya? Mbona marehemu mama yangu hakuwa upi? Macho yako yamechukuliwa. Kuna mtu anayatumia mahali kufanyia uchangudoa, anatumia macho yako mahali bila wewe kujua. Mwingine anaangalia mamidomo yake, anasema midomo gani hii jamani? Mdomo unaanza kumwagika, unakuwa kama kibuyu. Anashangaa jamani, ni mdomo gani huu? Wenzako wameshachukua mdomo, wanatumia mahali. Uso wako wanautumia mahali, masikio yako wanaitumia mahali. Nina habari njema kwa ajili yako. Alizaliwa mtu anaitwa Yesu, jina lake alikuwa anaitwa Yesu. Alikuwa mwenye huruma za ajabu. Yeye alikuwa ni Bwana wa mabwana, alikuwa ni mfalme wa wafalme. Yeye akaja duniani akafa msalabani. Alipokufa msalabani, Biblia inasema waziwazi kuanzia saa 6 mpaka saa 9 msalabani. Naye alipokuwa msalabani, dunia ikawa giza, mawe yakapasuka, miamba ikapasuka, mpaka saa 9 dunia ikatikisika, na akapiga kelele msalabani akasema, imekwisha. Amen. Ni nini hii aliyosema imekwisha? Maana yake yale mambo ya watu kuchukua nyota zao imekwisha sasa. Yale mambo ya watu kuibiwa uso imekwisha sasa. Yale mambo ya watu kuibiwa moyo imekwisha sasa. Na leo Yesu huyu huyu mtenda miujiza, Baba wa milele, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, yuko katika viwanja vya Tanga. Anajua nyota yako inatumiwa na waganga wa kienyeji, anajua nyota yako inatumiwa na wachawi, anajua nyota yako inatumiwa mashimoni. Na leo tunakurudishia nyota yako kabisa, uwe Mkristo au Muislamu, uwe Baniani au Mhindi, uwe pagani au aina yoyote, leo nyota yako inatoka kule ulikowekwa. Hebu kama unakubaliana na mimi, punga mikono hewani, alafu sema nyota yangu njoo. Amen. Twende kidogo. Kwa hiyo yule anachukua uso wako, anawekewa yeye kwa namna ya kichawi. Kumbuka hivi vipawa ni vya rohoni na vinaweza kuchukuliwa kwa namna ya rohoni. Sikiliza vizuri kazi ya mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji, kuna wakati mambo yako yakiwa mabaya, ukimwendea Akunyoshee mambo yako yanakuwa mazuri. Kwa nini? Watu wengi wanasema hapana, mganga wa kienyeji yeye hamna, hawezi kunyosha mambo yako. Sikiliza nikwambie anachofanya. Mganga wa kienyeji au mchawi, yeye huwa anatoka usiku. Akitoka anaziangalia nyota kwenye mtaa. Anaangalia hapa Tanga ni nani ambaye nyota yake inang'aa sana kwenye mambo ya utawala. Kuna watu wengine nyota zao ni utawala. Kuna mtu hata kama ukigombea ubunge au wenyekiti wa serikali za mitaa au diwani, hata kama ungejieleza mpaka ukatoka ulimi nje, hakuna wa kukuchagua, maana sio nyota yako. Lakini ukienda ukaanza biashara ya bajaji, ukigusa tu bajaji inaanza, maana ndio eneo lako. Kwa nini nafanya hivyo? Ninaona kwenye mashimo, kwenye namna ya rohoni, na waona wachawi wameanza kuwa na wasiwasi, wanaona kuna nyota zinataka kuondoka hapa, kuna nyota ya familia inaondoka hapa, kuna nyota ya uzazi inaondoka hapa, kuna nyota ya biashara inaondoka hapa, kuna nyota ya kazi inaondoka hapa. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, amekuja kutafuta kilichopotea. Tazama, nasimama mlangoni, ninabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nitaingia kwake. Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo, anajua nyota yako. Kuna mganga wa kienyeji anatumia mahali, wewe unayenitazama, nyota yako inatumika mahali, na leo tutairudisha. Na leo ndio itaanza ukurasa mpya. Utaanza kuota ndoto za mafanikio, utaanza ndoto za safari, utaanza ndoto za ndoa, utaanza ndoto za utumishi. Nyota yako inakuja. Tamka, piga kelele, sema rudisha. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo mganga wa kienyeji usiku au mchawi anatoka kwenye ulimwengu wa rohoni, anaangalia kwenye anga lake, kama ambavyo mamajusi walipoangalia rohoni wakaangalia, he, kuna nyota inang'aa ajabu. Yaani mwenye nyota hiyo anaweza kuponya, mwenye nyota hiyo ana uwezo wa kufufua, mwenye nyota hiyo ana huruma ajabu, mwenye nyota hiyo ana upendeleo ajabu. Yaani ni nyota inang'aa. Wakaanza kuifuata hiyo nyota. Sijajua mawazo yao yalikuwa nini, pengine wachukue au wafanyaje, lakini walipofika wakaishia kutoa zawadi. Na mimi naamuru kwa jina la Yesu, anayeifuata nyota yako akifika aishie kutoa zawadi, atoe zawadi, atoe zawadi. Amen. Haleluya. Ehe. Twende kidogo. Kwa hiyo yule anachukua uso wako, anawekewa yeye kwa namna ya kichawi. Kumbuka hivi vipawa ni vya rohoni na vinaweza kuchukuliwa kwa namna ya rohoni. Sikiliza vizuri kazi ya mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji, kuna wakati mambo yako yakiwa mabaya, ukimwendea akunyoshee mambo yako yanakuwa mazuri. Kwa nini? Watu wengi wanasema hapana, mganga wa kienyeji yeye hamna, hawezi kunyosha mambo yako. Sikiliza nikwambie anachofanya. Mganga wa kienyeji au mchawi, yeye huwa anatoka usiku. Akitoka anaziangalia nyota kwenye mtaa, anaangalia hapa Tanga ni nani ambaye nyota yake inang'aa sana kwenye mambo ya utawala. Kuna watu wengine nyota zao ni utawala. Kuna mtu hata kama ukigombea ubunge au wenyekiti wa serikali za mitaa au diwani, hata kama ungejieleza mpaka ukatoka ulimi nje, hakuna wa kukuchagua, maana sio nyota yako. Lakini ukienda ukaanza biashara ya bajaji, ukigusa tu bajaji inaanza, maana ndio eneo lako. Ndio maana kule Ulaya hata shule za Ulaya ni tofauti na shule zetu. Shule za Ulaya wanamwangalia mtoto anafanya nini. Wakimpa matoi, wakimwona ameanza kujenga kigorofa, wanajua ni mhandisi huyu, wanampeleka shule ya uhandisi. Wakimpa matoi ya watoto, wakamwona ameanza kuchoma choma sindano, wanajua ni daktari huyu. Wakimpa matoi, wakamwona ameanza kujenga madaraja, wanajua ni mhandisi huyu. Lakini sisi unabambikizwa tu, kemia mle mle, chemistry mle mle, fizikia mle mle, uraia mle mle, mpaka unafika unachanganyikiwa kabisa. Ukimuuliza mtoto hajui, anakwambia nina masomo 11, haelewi chochote.
Sikiliza vizuri. Kwa hiyo mganga wa kienyeji usiku au mchawi anatoka kwenye ulimwengu wa rohoni, anaangalia kwenye anga lake, kama ambavyo mamajusi walipoangalia rohoni wakaangalia, he, kuna nyota inang'aa ajabu. Yaani mwenye nyota hiyo anaweza kuponya, mwenye nyota hiyo ana uwezo wa kufufua, mwenye nyota hiyo ana huruma ajabu, mwenye nyota hiyo ana upendeleo ajabu. Yaani ni nyota inang'aa. Wakaanza kuifuata hiyo nyota. Sijajua mawazo yao yalikuwa nini, pengine wachukue au wafanyaje, lakini walipofika wakaishia kutoa zawadi. Na mimi naamuru kwa jina la Yesu, anayeifuata nyota yako akifika aishie kutoa zawadi, atoe zawadi, atoe zawadi. Amen, haleluya. Ehe, lakini waganga wa kienyeji na wachawi wanapotoka usiku wanaona nyota yako, wanaona huyo mama nyota yake ni ya ndoa, wanaichukua piu, nyota yako wanaihifadhi mahali. Ndipo ambapo wewe unaanza msukosuko wa ndoa. Wanaangalia mwingine, huyo mama anayekaa karibu na bomba hospitali, nyota yake ni uso, wanachukua piu, nyota ya uso, wanatunza mahali. Wanaangalia baba mwingine, wako bize, hata leo usiku wanatoka, ni wewe tu unayelala. Wanawanga usiku kucha, yani hawalazi hata siku. Ni wewe tu usienda, ni wewe tu ndio umezubaazubaa. Mungu huna, Yesu huna, kanisa huna, msikiti huna, si mtu wa ajabu wewe. Eti unajua mimi I don't believe where there is God or Satan, I believe on myself. Eti mimi siamini kama kuna Mungu au shetani, najiamini mwenyewe. You are wasting your time. You are burning your precious time. Lazima ujue kuna nguvu za rohoni. Kila mtu unayemwona yuko madarakani amewekwa na nguvu za rohoni za giza au nguvu za rohoni za nuru. Hakuna mamlaka unaweza kuwa nayo bila kuwekwa na nguvu za rohoni. Kila unayemwona amesimama, kwa taarifa yako, hata rais wa Tanzania ukimwona amekaa kwenye kiti chake cha enzi amewekwa na mamlaka fulani ya rohoni. Hata mkuu wa mkoa amewekwa na mamlaka fulani ya rohoni. Hata waziri amewekwa na mamlaka fulani ya rohoni. Hata mchungaji amewekwa na mamlaka fulani ya rohoni. Hata imamu au shehe, hata baba askofu, hata paroko, kuna mamlaka ya rohoni imemketisha mahala fulani. Na ukitaka kumwondoa lazima uishinde kwanza ile mamlaka ya rohoni. Kabla hujaishinda mamlaka ya rohoni huwezi kumwondoa. Leo na washinda wachawi. Imeandikwa, hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Leo na washinda wachawi wote. Anayefurahia hayo aseme amen. Bwana asifiwe wa Kristo. Assalamu alaikum Waislamu. Unaona sasa huyu mchawi anakusanya nyota, anaangalia baba mmoja, yani nyota yake yeye iko kwenye kuendesha magari. Wanachukua nyota wanaweka, wanachukua nyota wanaweka. Wakichukua nyota, nyota yako ikichukuliwa matatizo yanakuanza. Alafu sasa huyu mganga wa kienyeji amekusanya nyota za watu wengi kama 50 au watu 800, ana nyota zao hapa. Sasa mwanasiasa mmoja anataka umaarufu, anakwenda kwa mganga wa kienyeji, nisaidie. Huyu mganga wa kienyeji anajua nyota ya umaarufu iko na baba mmoja anakaa stendi, anamwambia njoo kesho. Usiku yule mganga anaruka, yule mchawi anakwenda kuchukua ile nyota ya umaarufu ya yule baba, anakuja alafu anakuja kumbandikia mwanasiasa pa. Mwanasiasa alikuwa hajulikani. Unashangaa umaarufu unaanza kupanda. Akisema kidumu Chama cha Mapinduzi, watu wote kidogo wang'ate ulimi wanasema kidumu. Akisema peoples, watu kidogo wang'ate ulimi wanasema power. Yaani ule umaarufu wake unaanza kupanda. Kwa nini? Ni kwa sababu amechukua nyota ya mtu. Jamani, mimi ni mhubiri, nataka niwaonye wanasiasa. Mwanasiasa unayefanya kwa kutumia nyota za watu, leo ninaziita nyota ulizozichukua, utabaki mtupu leo, utakuwa zezeta leo, utakuwa huwezi leo. Nyota zote zinakuja. Hebu watu waseme njoo. Amen. Sasa kwa hiyo anazikusanya nyota.
Na kila nyota inapochukuliwa, maana yake ni ule umahiri umechukuliwa, ni ule uwezo wa kutenda umechukuliwa, ni ule uwezo wa kutenda na kutoa matokeo umechukuliwa, ni ule uwezo wa kuonekana umechukuliwa. Unajua nyota maana yake ni kwamba nyota yako ikionekana na wewe unaonekana. Nyota yako kama imefunikwa, unaweza kuwa unafanya kazi. Hebu nisikilize kidogo wakati nataka kumalizia. Nasikia yani mbinguni Roho Mtakatifu anapiga kelele. Anasema Gwajima, malizia ujumbe wako haraka. Kuna nyota za watu zinatakiwa zirudishwe leo. Kuna watu wengi leo utarudishwa nyota yako na utashangaa kweli kweli. Kumbe wewe ulikuwa mtu wa maana sana, umeonewa bila kujua. Lazima nyota yako irudishwe leo. Na iona nyota imerudi leo. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wameibiwa nini? Wameibiwa nyota, wameibiwa nyota, wameibiwa nyota zao, wala hapana asemaye rudisha. Hebu sema rudisha. Amen. Sasa anakusanya nyota, nyota ya uso, nyota ya tumbo, nyota ya miguu, nyota ya akili. Mtoto ambaye nyota yake imechukuliwa, wanaangalia kabisa mtoto huyo ni kichwa darasani. Wachawi wanakwenda wanachukua nyota yake chap, wanaenda kumwekea mtoto mwingine. Katoto kengine mlikuwa mnakaona kajinga, siku hizi kanaelewa vibaya sana. Alafu yule mtoto aliyechukuliwa nyota, ndio maana kuna watu wana watoto unasema hivi, jamani, yani mwanangu alipokuwa darasa la 3, yani alikuwa anakuwa wa kwanza tu, yani maendeleo yake yameharibika alipoanza darasa la 7. Anza kufanya vita. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Paulo anasema waziwazi kwenye maandiko yake, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ina maana unaponiona mimi hapa ninashindana, ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, na walazimisha wachawi na waganga wa kienyeji, na yalazimisha mashetani yaachie nyota bila kuelewana, bila kutaka, kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Imeandikwa, mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi nitavunjavunja gari na waliochukuliwa ndani yake, nitavunjavunja mwanaume na mwanamke, nitavunjavunja gari la vita na waliomo ndani yake. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu ya hukumu nitahukumu kosa. Imeandikwa, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake, ili mradi Bwana atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Ikiwa Bwana yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mwisho wako umefika wewe. Wewe ninaamuru kuanzia sasa, majini mlioingia ndotoni, mashetani mlioingia ndotoni, wachawi mlioingia ndotoni, na mashetani na balaa zilizoingia ndotoni, ninawasha moto kwenye viwanja hivi kuanzia sasa. 1, 2, 3, 4, twende kwa jina la Yesu. Moto! Fire! Moto! Ninaamuru kuanzia sasa, majini wote, mashetani wote, viwengo wote mlioingia ndotoni, naamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, mwachie mtu huyo kuanzia sasa.
Kimasai, mzimu wa Kimasai, mzimu wa Kichaga, mzimu wa Kisukuma, mzimu wa kila aina uliyekaa ndani ya mtu huyo, naamuru kuanzia sasa, achia miguu yake atembee, tembea, njoo mbele, njoo, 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 njoo. Umeota, umelala na mtu ndotoni, umefanya mapenzi na mtu ndotoni, huyo ni jini, sio mtu. Na kuamuru wewe jini uliyemfanya kuwa mkeo, mwachie, njoo kwa jina la Yesu. Ya rabasaka pasandalaba, ninaamuru miujiza ianze kutokea. Ya rabababababasanda eria babababababababa eria mama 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 eria mama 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 yandoroko shaka pasapa eria barababa sanda baba eria masaka parata papa. Naamuru moto kuanzia sasa. Ya rababababababa indalaba shaka basapa eria masondolaba, waliochukuliwa ndotoni, waliochukuliwa ndotoni, yarabasoko shapa yandala makabasapa, waliochukuliwa ndotoni, yaramasoko shakapa iria mama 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 mama, balaa za ndotoni, mikosi ya ndotoni, laana za ndotoni, yakapasaka, naziteketeza, ninaziharibu, nazitawanya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa ujasiri, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe sema tu, wewe sema kwa damu ya Yesu. Shandoko sakapa, naona unaponywa, naona unaponywa, naona malaika wamekuja mahali hapa, naona malaika wako mahali hapa, naona malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita. Yakapasapapa yandala mama kapashata yarabababababa iramashokoshapa. Haleluya. Yakosokoshapa iriamasatata yaratakashapa yaramamamamama iriakasokoshapa yarabasokoshata yanduna makapashapa yarabababashanda yakasakashapa. Njoo, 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 njoo. Na kuona kichwa kinawaka kama moto, wewe pale, na kuona kwenye reli pale kichwa kinawaka kama moto. Na Mungu kuanzia sasa, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Yando kwa huyo, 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 mwachie, mwachie, huyo, huyo. Shatokosakapa iriamasokoshata yarakashapa yandokoshakapa. Na kuona mwanamke hauna mtoto, pokea mtoto kwa jina la Yesu. Naiona biashara iliyokwama, yarakapa yandokoshakapa yarabasokoshapa yandorokoshakapa eriamasakashapa ya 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 ya. Mmoja unaota usiku umelala na mwanaume mwenzako, huyo ni jini, huyo ni jini. Na kuamuru jini, mwache ile kuanzia sasa, mwache, mwache. Yakapasapa herakapashapa. Mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Imeandikwa, mtakaolifunga duniani litafungwa na mbinguni. Nafunga mashetani. Anza kuomba sasa, kila mtu aanze kuomba, anza kuitia jina la Bwana. Kwa jina la Yesu ninaamuru ndoto, ndoto za mafanikio, ndoto za safari, ndoto ya kazi. Pokea ndoto njema kwa jina la Yesu. Shando kosakapa iriamasoko shakapa. Haleluya, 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 haleluya. Eria kashakapa. Amen, amen. Naomba kila mtu anisikilize. Naamuru kila mtu anisikilize kwa jina la Yesu. Watu wote inua mikono yako miwili, tangaza muujiza kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ile ndoto iliyokuletea balaa na igeuza leo hiyo ndoto kwa jina la Yesu, ilete baraka kwako katika jina la Yesu. Shusha mikono yako. Wale walio mbele.
Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe siku nyingine, muda na wakati kama huu kuweza kuungana nasi ili kutazama mambo makuu ambayo Yesu Kristo anafanya katika maisha yetu ya kila siku. Kwa maombi, ushauri na maombezi, wasiliana nasi kwa namba.
Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia mitandao ya kijamii.